Rais William Ruto ameamuru uchunguzi kufanywa dhidi ya maafisa wa usalama wanaodaiwa kukiuka haki za binadamu katika oparesheni zao. Katika maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa, Ruto alielezea uchunguzi wa kina kufanyika dhidi ya maofisa wanaodaiwa kuwakamata na kuwaua watu pasi na kuzingatia katiba. Hassan Mugambi ana taarifa kamili.
Katika hafla iliyoshuhudia kurejeshwa kwa gwaride zima la heshima pamoja na matembezi ya vikosi mbalimbali kuonyesha uwezo wa idara ya usalama, hotuba ya Rais William Ruto ilizungumzia zaidi sekta hii muhimu katika taifa hili. Siku moja tu baada ya mabadiliko kufanywa katika idara ya upelelezi wa jinai DCI, ambapo uhamisho wa maafisa wakuu ulitekelezwa juma moja baada ya kubanduliwa kwa kitengo cha huduma maalum, yani Special Service Unit. Sasa uchunguzi umeanza.
Immediate measures be undertaken to disband the Special Services Unit in the Directorate of Criminal Investigation, and with urgency, investigations must be commenced so that those found culpable are held to account.
Kikosi hiki kimelaumiwa pakubwa kuendesha operesheni zao kinyume cha sheria, huku wadadisi wakisema kuwa walihusika pakubwa katika mauaji ya kiholela na kutoweka kwa watu nchini. Sasa mkurugenzi wa idara ya upelelezi Amin Mohamed na usimamizi wa idara nzima ya usalama wanakabiliwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa wanakamilisha uchunguzi huo.
I believe we can keep this country safe and secure without tormenting our people. We can efficiently and effectively suppress crime, monitor and disrupt and apprehend criminals without abducting, torturing, killing, or causing citizens to disappear.
Tume ya huduma kwa polisi NPSC, kitengo cha kuangazia utendakazi wa maafisa wa usalama IAU na halmashauri ya IPOA pia vimehitajika kuchukua jukumu la kuwachukulia hatua maafisa wanaokiuka sheria.
There must also be robust mechanisms throughout the police service to maintain high professional standards, scrupulous adherence to the rule of law, accountability for actions and decisions, and operational transparency.
Duru za karibu na uchunguzi unaoendelea dhidi ya maafisa wa SSU zinaarifu kuwa tayari maafisa kadhaa waliohudumu katika kitengo hicho wameamrishwa kuandikisha taarifa kuhusu kesi mbalimbali wanazodaiwa kuangazia kwa kukiuka sheria. Huku uchunguzi huo dhidi ya maafisa wa usalama ukiripotiwa kupiga hatua, hatua kali za kisheria zinatarajiwa kuchukuliwa wale watakaopatikana na hatia. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.